Kwenye uzinduzi wa Imagix Media, miongoni mwa watu ambao walikuwa invited niliona pale kina Mac Voice, Mama Dangote, Uncle Shamte na hao wote walikuja. Uncle Shamte alikuja, Mama Dangote alikuja, Tinga kidogo tulishindwa kufika kwa wakati. Sasa kuna mshikaji mmoja akawa ananiambia kwamba hakutegemea, alihisi labda Mama Dangote na Uncle Shamte wanaweza wasije kwa sababu Lukamba anaonekana kama katoka Wasafi. Kuna namna ambayo unahisi watu wanajaribu kutengeneza chuki kwa Lukamba, ikiwa yeye yani maisha yake ameshaweka, bwana, mimi maisha yangu ndo niko hivi, mimi na familia yangu, mimi na washikaji zangu tuko pamoja.
Unajua hii kasumba imekuwa ni kubwa sana kiasi kwamba inapelekea uadui unakuwa ni mkubwa sana kwenye jamii. Kitendo unakuta kuna kitendo ambacho unakuta labda umemwalika Mama Dangote, kuna baadhi ya wasanii wataona kama hatuwezi kuja kwa sababu kuna Wasafi. Umeelewa? Wengine unaweza kualika tu wao fulani, wanaweza kusema sisi hatuwezi kuja kwa sababu kuna fulani. Umeelewa? Kwa hiyo kasumba imekuwa ni kubwa sana kiasi kwamba sasa mtu unakuwa unashindwa kujigawa wapi. Umeelewa? Na Mama Dangote mimi ni mama yangu yule. Umeelewa? Ni mama yangu, tumeishi naye vizuri sana tu. Anajua tulipotoka na mwanae, anajua tumejituma kiasi gani, tumepambana kiasi gani, anaelewa hivyo vitu. Yule ni mzazi, unaelewa eh? Kwa hiyo ninapokuwa kwa nimefanya kitu ambacho ni cha maendeleo na mimi kunisupport pale ambapo wao wanaweza kunisupport, wanaweza kufanya hivyo. Yani lazima atajitoa sana yule mama, kwa sababu mimi nimemsupport mwanae vitu vingi sana tu. Yani hata kama watu wanasema kwamba dogo amesaidiwa vitu vingi sana, lakini hata mimi mwenyewe nimeparticipate vitu vingi sana kwenye career ya bro. Umeelewa? So bi mkubwa alikuja, alipokuja kakaa tena, yeye ndo mtu wa mwisho kuondoka, unajua. Sababu nilifika hatua mpaka nikaa nimezima, nimelala kwenye sofa, yani nililala, yani yeye ndo wa mwisho. Yani katika watu wote kuondoka, yeye ndo alikuwa kama ni mtu wa watu wa mwisho, kama saa 9, saa 9:30 hivi.
Kwenye ile ngoma ni kitu gani kiko behind kwa Lukamba? Kwa sababu wewe ndo unajua ngoma mpaka imekamilika, imetoka na ukaanza kutufungua kwa ajili ya kuposti watu. Tukiangalia kwa haraka haraka, ni kitu gani ambacho kiko behind kwa sasa hivi ambacho binafsi mimi kama Rich Msafi sikijui? Yani ndo Lukamba inabidi anipe exclusive hapo kwamba kwenye ile ngoma mwanangu ujue kuna hiki.
Konde Boy sijui kaondoka kwa wema ama kitu kimemboa, hasira za boss, mashabiki kwa compare. Hiyo line imewachanganya sana Watanzania. Yaani wameniattack, utasema kama vile nimesema sasa hapa Diamond kama yaani kuna kitu hawajakielewa.